Zamani sisi tulikuwa tunatumia Google, eh? Unatumia Google, unakuta material sahihi na ambayo sio sahihi ya kukatisha tamaa ambayo sio ya kukatisha tamaa. Lakini sasa kuna artificial intelligence, ukijifunza basics kidogo tu kwa usahihi, basi unaweza kwenda mbele zaidi ya tulipokuwa tunahangaika sisi. Na teknolojia za msingi HTML, hii inaitwa Hypertext Markup Language. Hii hutumika kujenga muundo wa ukurasa wa wavuti, vichwa, haya, picha, viungo. Lakini kuna CSS, Cascading Style Sheet, hutumika kupamba. Hii ni mapambo. HTML ni kama inatengeneza skeleton, CSS ni kama inawekea nyama, lakini JavaScript ni kama inatengeneza miondoko kwenye programu yako. Kwa kuna HTML, CSS, JavaScript. Kwa napenda kumshauri mtu anayetaka kujifunza programming aanze na HTML, ajifunze CSS, ajifunze JavaScript. Aha. Baada ya hapo atajifunza frameworks maarufu. Kuna React, kuna Angular, kuna Vue. Kuna Bootstrap, kuna Tailwind, CSS kwa CSS. Lakini nikwambia kuna vitu vitatu, kuna front end, kitu cha pili ni katika front end kuna hizi teknolojia tatu nimekutajia hapa, HTML, CSS na JavaScript. Kwenye kipengele cha kwanza ambacho nilikwambia kwamba full stack anahusika na vipengele gani, hivyo vitatu kuu. Nikwambia kuna vipengele vitatu vikuu. Kuna front end nayo kuna front end, kuna back end. Nyingine ya tatu tutaiona. Katika front end tumekuja kuangalia kuna hizi lugha lazima ujifunze HTML, CSS, JavaScript. Unakuwa upo hatua ya katikati katika front end. Baada ya hapo, kitu cha pili ni tuangalie backend. Backend hii ndio sehemu ya program inayofanya kazi nyuma ya pazia kwa server. Mtumiaji haioni moja kwa moja. Hawezi kuiona hii backend moja kwa moja, lakini ndio inayoshughulikia mantiki ya biashara, yaani inayoshughulikia yani each and everything. Kwa mfano kama ukija hapa kwa mfano nika refresh hii page, Nikirefresh hii page utaona inaandika hapo loading, inaandika loading. Loading maana yake ina fetch taarifa kutoka kwenye database. Ikisha zifetch kama unavyoona hizi kadi unazoziona hivi kama je, unajua umuhimu wa tehama katika maisha ya leo? Changamoto za kujifunza programming peke yako. Je, unawezekana kuanza safari yako ya tehama bila uzoefu wowote? Aha. Sasa hizi zinatoka kwenye hizi taarifa zote hizi unazoziona zinatoka kwenye database. Hata hizi count hizi unazoziona zinatoka kwenye database. Zimetoka kwenye database. Sasa kutoka kwenye database zinapitia kwenye hiyo backend ndio inayo operate database kwamba bwana nataka hiki kutokana na maagizo. Kwa hivyo ndio inavyofanya kazi. Kwa hizo ndio business zote. Na kuwasiliana na database kama nilivyo na kuandaa data kwa ajili ya front end, inaziandaa inazipanga vizuri. Kwa mfano kama kwenye database kwenye server kule naweza nikasema okay, hii ambayo iko ya mwisho ambayo ina viewers wanne iwe ya kwanza data zinavyokuja. Kwa hiyo itageuza, ita order by ascending au descending. Hiyo inawezekana. Huko ni upande wa backend. Lakini lugha za msingi au teknolojia za msingi katika backend ni nini? Kuna Python, Python ina framework kama Django na Flask. Lakini kuna JavaScript. JavaScript katika kuandika backend ina framework ya Node.js. Lakini kuna nyingine ni Java. Mimi binafsi nimebobea Java na natumia sana Java na Spring Boot. Lakini kuna C Sharp. C Sharp ina framework yake inaitwa ASP.NET. C Sharp hii ni ya Microsoft. Lakini kuna Ruby. Ruby na Ruby yenyewe lakini ina Rails. Lakini kuna PHP. PHP framework yake mama ni Laravel. Kwa kama ujifunza PHP unabebea PHP, mtu amebeba PHP ayui anafanya fanyaje? Hebu ajifunze hii framework ya Laravel. Tuje katika kazi za backend. Kazi ya backend yenyewe inasimamia data. Ina yani yenyewe inafanya ile kuload, yenyewe inaweza ikaweka data, inaweza ikaivuta data, na inaweza ikaifuta data.
Lakini vile vile kusimamia usalama, authentication and authorization. Umeshawahi kuona unaingia kwenye site na kwambia sign in by Google, eh? Sasa zile pale inakuwa operated kwenye backend. Sign in au sign up by Google. Ukibonyeza tu Google inaweza kufanya authentication pale, eh? Mantiki ya biashara, kuunda API inafanya backend zina ndo huko tunatengeneza APIs, Application Programming Interface, ambazo frontend inatumia kuwasiliana na backend. Kwa ile frontend iwasiliane na backend inakuwa na kiaddress maalum pale. Sasa kile kiaddress kinachoenda kuchukua taarifa kwenye database ndio hicho tunaita API. Kina request taarifa fulani. Bwana, mimi naomba makala, inaleta makala. Bana, naomba orodha ya watumiaji, inaleta orodha ya watumiaji. Kwa mfano kama unaona ni Jiku Tech Tips kwenye screen hapa. Kama unavyoiona kwenye screen hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ya admin panel. Admin panel ambayo mimi ndo na control. Wewe ukilogin hata ukiregister hapo utakupeleka kwenye sehemu ya mtumiaji wa kawaida, utaweza kuona tu masomo. Hata somo ninalofundisha hapa lipo ndani huko, ukijisajili ukalogin huko ndani lipo. Hata somo ninalofundisha hii ambayo ni lina utakuta ni mwongozo wa kujifunza software development, mwongozo wa kujifunza software programming. Aha. Lakini kitu kingine tuna kipengele cha tatu sasa. Katika kuwa full stack developer kuna kipengele cha tatu, database. Hifadhi ya data. Hii ndio mahali ambapo data yote ya programu inahifadhiwa kwa utaratibu maalum. Backend huwasiliana na database, kuweka taarifa, kupata taarifa na kubadilisha taarifa na vile vile kufuta taarifa. Hapo utaweza ukaangalia aina za database. Kuna SQL database inaitwa relational database. Hii huwekwa katika majedwali yenye safu na nguzo. Sasa mambo haya yanakuwa magumu pale ambapo unaishia kuyasikiliza hivi kama unaishia kuyasikiliza hivyo kama theory. Ndio maana baada ya hapa somo hili nalifanya ili kutengeneza ile nasema kutengeneza mindset ya kitu gani ambacho kinakuwepo kwenye programming. Lakini sio kwamba eti ndio nakufundisha, masomo yapo. Kwa mfano kama utapata packages mbalimbali, japo kuna gharama kidogo. Kuna packages mbalimbali. Package hizo, vifurushi hivyo unakuta ni kifurushi cha HTML. Inaeleza HTML, kwa nini HTML? Inakufundisha HTML mpaka kuifahamu HTML na zana unazoweza kutumia kujifunza HTML, jinsi unavyoweza kutumia artificial intelligence kuwa bora kwenye HTML na kuhamia sehemu nyingine. Kwa kunakuwa vifurushi cha HTML kwenye cha CSS na gharama kidogo. Kifurushi cha HTML kina gharama kidogo. Ukijisajili kwenye mfumo, nafikiri vinapatikana kwenye mfumo eh? Kipo kifurushi unaweza ukawasiliana na mimi au unaweza ukajisajili kwa kupata vifurushi hivi eh? Na kuna SQL, kuna unakwambia SQL. Sasa ulipo saizi kama wewe ni mpya huwezi ukaelewa SQL ni kitu gani. Lakini tunataja tu kwamba hizo ni aina za database. SQL database ndio utakuta kuna ile Postgres SQL, kuna MySQL, kuna SQL Server, eh? NoSQL, non-relational database. Hizo ni nyingi. Kwa hiyo full stack developer ana ujuzi wa kufanya kazi kwenye sehemu hizi tatu. Anaweza kuunda user interface kwa mtumiaji inayoonekana vizuri, anaweza kuandika mantiki kwa ajili ya server, anaweza kufanya backend programming na vivyo anaweza kufanya usimamizi wa database kwa usahihi. Hii haimaanishi kwamba lazima awe mtaalamu wa kila teknolojia kwenye stack nzima, bali ana uelewa mpana na uwezo wa kuunganisha sehemu mbalimbali za program. Hebu zingatia, narudia tena. Ukiwa hivyo haimaanishi eti kwamba ndio ujifunze teknolojia zote, ujifunze Python, ujifunze Java, sijui na nini ndio uwe full stack developer. Hapana, lakini unakuwa na uwezo, zingatia hapo kwenye uwezo mpana wa kuunganisha sehemu mbalimbali za program ili uweze kufanya kazi. Umuhimu wa full stack developer, umuhimu wa kuelewa mfumo mzima. Hapa unakuwa na picha kamili ya jinsi sehemu zote za program zinavyofanya kazi kwa pamoja.